Kutuandikia maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Lakini tuendelee na uchambuzi, tuelekee sasa kule Rwanda. Makanisa na nyumba za ibada 600 zimefungwa kabisa nchini humo, huku serikali ikitoa kanuni mpya zinazoratibu uendeshaji wa makanisa na nyumba za ibada. Moja ya kanuni mpya inasema ili mtu aruhusiwe kufungua kanisa au nyumba ya ibada atahitaji kukusanya sahihi 1,000 za watu kutoka eneo ambalo kanisa hilo litaendeshea huduma zake za kiroho. Maoni mseto yamezuka miongoni mwa waumini na hata wadadisi mbalimbali kuhusu uamuzi huo na athari zake. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera ana maelezo zaidi.
Kanuni hizi pia zinasema kwamba ili mtu aruhusiwe kufungua nyumba ya ibada au kanisa atatakiwa kulipa pesa milioni 2 faranga za Rwanda ambazo ni sawa na dola za Marekani 1600. Pia kwa mujibu wa kanuni hizi mpya, mtu atakayefungua kanisa au nyumba ya ibada atatakiwa kuwa na elimu ya ngazi ya chuo kikuu katika masomo ya theolojia au mafunzo ya dini. Lakini kama hilo halitoshi, nyumba ya ibada au kanisa itatakiwa kuonyesha mfumo mzima wa uongozi wake na wajibu wa kila mtu, lakini pia kuonyesha jinsi mapato yanavyoingia kanisani zaidi. Lakini huyo atakayehitaji kufungua kanisa au nyumba ya ibada atatakiwa pia kuonyesha ramani ya jengo la ibada, kuhakikisha ikiwa kweli linakidhi viwango vya kuitwa nyumba ya ibada au kanisa. Kanuni hizi zimetolewa na Bodi ya Taifa ya Utawala ambayo kwa kawaida huratibu utendaji kazi wa taasisi mbalimbali za utawala na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mkurugenzi wake mkuu Dr. Doris Uwicyeza Picard anasema baada ya uchunguzi uliofanywa na serikali kulionekana matatizo mengi kuhusu utendaji kazi wa makanisa na nyumba za ibada.
Ndabizi ko ubu ngubu ndi kuvuga mwese
Hata sasa ninapozungumza, michango inaendelea na ujenzi wa hapa na pale makanisani unaendelea. Lakini ngoja niwaulize, hivi mnajuaje ikiwa kweli pesa mnayoitoa inakwenda kujenga kanisa hilo? Lakini tatizo jingine, watu wanatoa sadaka kila siku na sadaka hii inapokelewa mikononi mwa watu, lakini huwezi kujua wala kuelewa ni wapi pesa hiyo inayotokana na sadaka inaishia, katika mikono ya nani. Sisi tunahitaji makanisa yenye akaunti benki, kiasi kwamba mkipata pesa hiyo ipelekwe moja kwa moja benki.
bashyira muri konte kugira ngo tugire izo torero zifite konte muri banki.
Hata hivyo, uamuzi huu umezua minong'ono, baadhi wakidai kuwa uamuzi huu wa serikali unanuia kudhoofisha shughuli za ibada, huku wengine wakionekana kuridhia uamuzi huo. Jane Zaninka na mchungaji Floribert Kabera ni waumini wa Kristo mjini Kigali.
Hizo zote ni changamoto ambazo kwa kweli sio rahisi kwa kila mtu mwenye nia ya kufungua kanisa kwamba ataweza kuyakidhi hayo mahitaji.
Twemera yuko umuntu
Tunaamini kuwa Mungu hutoa hekima na akili kwa watumishi wake, lakini kwa sasa elimu ya dini ni muhimu. Kusoma sio vibaya, maana hata Mungu anawapenda watu wenye akili.
Kwiga ntabwo ari bibi.
Sheikh Sindayigaya Musa, mufti mkuu wa Rwanda, anasema huenda sasa kanuni mpya zikapunguza kasi ya kufungua makanisa au nyumba mpya za ibada.
Niba umuntu agiye gushinga
Kama mtu atafungua kanisa au nyumba ya ibada na akatakiwa kuwa na sahihi za watu 1000, maana yake ni ushahidi kuwa ama kanisa hili linahitajika katika eneo hilo au la.
abakiyoboka bahari.
Miezi miwili iliyopita, Rais Paul Kagame wa Rwanda akizungumza bungeni aliwaomba wabunge kutathmini na kuona sheria zinashughulikiaje tatizo hilo.
Ariko ubundi izo nsengero
Hayo makanisa au nyumba za ibada na viongozi wake kwa kawaida wana sheria zinazopaswa kuratibu shughuli zao, lakini imekuwaje hadi tufike hapa?
kugira ngo tutaza kuba abantu bari aho mu ntuza gusa.
Shughuli za kufunga makanisa na nyumba za ibada zilianza mwezi wa 8 mwaka uliopita. Sasa wakati kanuni hizi mpya zikitangazwa, makanisa na nyumba za ibada 600 zimetajwa kufutwa kabisa. Silvanus Karemera, DW, Kigali.
Na tukitoka huko kwa Karemera Kigali, msikilizaji, nikukumbushe ama nikueleze tu kwamba mada hiyo ya kufungwa kwa makanisa huko Rwanda, vilevile Kenya ilikuwa kuna hoja ya swala kama hili la kuwekwa sheria kuzingatia masuala ya kanisa. Tutajadili hapa studioni, nitakueleza nani nitakuwa naye, lakini sasa tuelekee kule Uganda ambako Emmanuel Lubega ametutumia ripoti inayosema hatua za Uganda kutuma kikosi maalum cha jeshi nchini Sudan Kusini siku mbili zilizopita kwa mara nyingine ni inaashiria kuwa utawala wa Rais Salva Kiir ungali una utegemezi mkubwa kwa Uganda kuweza kudhibiti mizozo ya kijeshi na kisiasa. Mkuu wa majeshi wa Uganda amefichua hatua hiyo ambayo inakosolewa na wengine kwa kutofuata utaratibu wa kuomba idhini kutoka kwa bunge la nchi.
Mzozo kufuatia hatua ya serikali ya Salva Kiir kuwakamata mawaziri wawili na maafisa wa ngazi za juu walio na mafungamano na makamu wake Riek Machar siku chache zilizopita umesababisha wimbi jipya la vurugu katika nchi ya Sudan Kusini. Akifichua kuhusu kupeleka kikosi maalum cha wanajeshi, mkuu wa majeshi Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba ameelezea kuwa hawezi kufumbia macho kuzorota kwa usalama katika mji wa Juba na kwamba wanamtambua rais mmoja tu wa nchi hiyo na ndiye Salva Kiir ambaye hawezi kugawana mamlaka na yeyote mwingine. Wambete wa Moto ambaye amefuatilia kwa muda mrefu mahusiano ya kijeshi kati ya Uganda na Sudan Kusini ametoa kauli hii.
Sudani ya Kusini haina jeshi ambalo linaweza kutegemea kweli, na kuna rabsha ya kila mara. Sasa Sudani ya Kusini, rais wao ni kama anategemea jeshi la Uganda kuweza kumsaidia wakati wanapopata burushani na wenzake wa huko kusini mwa Sudani. Huwezi kujenga jeshi ukiwa na majemedari 700. Jemedari wa jeshi ni kama bishop, bwana mtangazaji, ni kama askofu, mpaka uwe na diocese.
Duru za serikali ya Sudani Kusini zinaelezea kuwa chanzo cha kuwakamata mawaziri hao na maafisa wa kijeshi ni kwa tuhuma kwamba wanaunga mkono kundi la wapiganaji lijulikanalo kama White Army ambalo limeteka sehemu ya jimbo la Upper Nile. Hali hii inasemekana kusababisha mashaka kwa utawala wa Salva Kiir. Kile ambacho watu mbalimbali wanakosoa ni hatua ya mkuu wa majeshi kuwapeleka askari nje ya nchi bila kuomba idhini kutoka kwa bunge la Uganda. Lakini baadhi ya wadadisi wanamtazamo kuwa Uganda huzingatia sana maslahi yake ya usalama na kibiashara na Sudan Kusini, na ndio maana serikali haisubiri kuomba idhini kutoka kwa bunge kuwapeleka majeshi na zana za kivita kama utaratibu unaotakiwa kufuatwa. Wambete wa Moto ameongezea hivi.
Shida tulionayo sisi ni kwamba tunasikia majeshi yetu ambayo sisi tunalipia kama Waganda ikichukuliwa sehemu ambayo sio Uganda bila kufuata sheria, bila kuomba ruhusa ya bunge.
Msemaji wa jeshi la Uganda, Brigedia Jenerali Felix Kulayigye, amethibitisha hatua ya kuwapeleka majeshi, lakini hakutoa ufafanuzi zaidi ya ujumbe aliyosambaza mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba kwenye ukurasa wake wa X. Rebecca Manuel, DW Kampala.
Studio za idhaa ya Kiswahili ya DW leo ni wanawake hoye, yani tunaadhimisha.
Oh yeah. Tunaendelea.
Karibu sana Hawa Bihoga, utuarifu yanayovuma katika mitandao yetu ya kijamii.
Asante sana Saumu. Kinachotanda mitandaoni leo ni pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya.